Mariana, nikiangalia familia yangu najawa na furaha sana, lakini nikiitazama kesho yao kuna muda nahisi hisia za huzuni kunijaa. So unaona watoto wanakuwa, sitaki maisha ambayo nimeishi mimi na wao wapitie maisha hayo hayo. Sitaki shule ambayo nimesoma mimi na wao wapitie shule zile zile ambazo nimesoma mimi. Lakini kila nikipambana naona kabisa kesho ya watoto wangu itakuwa kama ya kwangu. Hapo ndipo ninapojawa na huzuni na hata sijui nitafanyaje.
Kipenzi changu, huna haja ya kufikiria sana, kwa sababu kama tumeweza kutengeneza furaha katika hali ngumu tulionayo, basi naamini tutafurahi zaidi kwa wepesi wa maisha tutakaokuwa nao baadaye.
Nalijua hilo. Ngoja nikukumbushe kitu. Si unakumbuka mwaka jana? Eh? Tulipanga mikakati yetu, tukaweka mipango, tukasema mwaka huu majira kama haya tunatakiwa tuwe tuna mtaji wa milioni 1. Lakini nikiangalia ndani mpaka sasa sina single penny. Hivi unadhani tunaweza tukatimiza ndoto zetu kweli? Eh? Na hali kila siku inazidi kuwa ngumu. Kila nikiamua kupambana nipate kitu cha kuweka ndani, naishia kupata hela ya kula tu.
Tutafika mume wangu, na mimi niko tayari kuishi na wewe katika hali yoyote ile. Kwa hiyo huna haja ya kuumiza kichwa.
Maneno yako ni matamu sana, lakini katika utamu wa maneno yako yanatia uvivu. Ya, mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje nikaenda mkoa wa jirani kutafuta. Wewe nikakuacha nyumbani, ukarudi nyumbani mara moja kwa wazazi, mimi nikaenda kutafuta. Kwa sababu mimi naona kama hapa riziki yangu imefungwa. Maana nimepambana vya kutosha. Kama nitaenda kwenye mkoa wa jirani za Morogoro, Kigoma, Mwanza, kama nitafanikiwa basi narudi tunaishi vizuri tu.
We usisubutu. Hivi unaweza kufikiria kukaa mbali na mimi?
Hebu ona ulivyong'aka. Nilijua tutakataa. Ila Mariana, wakati mwingine kwenye maisha inabidi uniachie. Ujiwezi wewe.
Sema hatujiwezi wewe je?
Ujiwezi wewe. Mbona mimi niko tayari kwenda kutafuta kweli?
Una
Sasa ungekuwa unajiweza singeniruhusu. Mbona mimi nimeamua kwenda kutafuta maisha kwingine? Ha?
bwana staki.
Ujiwezi. Ila maisha haya tutakiwa tupeane nafasi. Mida. Twende nyumbani, twende kwenye viperege vyetu. Tushatoka na mawazo hapa, tumejikuta na sisi kama wakishua na kati ngachoka. Au unataka kuendelea kukaa? Eh? Kale viperege vyetu yale yale tukirudi nyumbani. Hebu jikaze. Maisha na masiara hapo sasa.